Kikawa kinaongea.
Kinaongea kichwa.
Kinapiga kelele usiku kucha. Mimi naomba niliwe, sasa unileta hapa kwa ajili gani? Unileta kwa kazi gani? Kinamsumbua kweli. Hata wageni wakija kinaamsha huko huko.
Kwa sauti inatoka na watu wa nje wanasikia.
Toka wanasikia na kama mmekaa sebuleni nasikilizia. Kinataka kiliwe bana. Mnileta hapa kwa kazi gani? Wakahangaika, nenda kwa wachawi wakubwa haiwezekani, nenda kwa waganga haiwezekani. Kabidi bana wapeane zamu. Kwa sababu ashaibika, wapeane zamu bana, wewe utakuwa nacho siku tatu, na kikushinda na mimi niletee mimi. Wale walioshiriki wote ile kabineti ile. Kawa bado kimeleta shida.
Kwa wakawa wanagawana kulala nayo.
Wanaenda wanakitupa, wanakikuta kimerudi. Yaani wao wanakipeleka usiku, wanakitelekeza kinarudi. Wanachimba, wanazika, kifukia kinarudi. Ikawa sasa hakuna amani sasa. Wachawi wakawa wamezalilika sana. Zalilika sana. Wengine ni watu wazito, huwezi ukawazania. Wamezaa viongozi wakubwa wa kiserikali. Wengine wamezaa mapadri ila wanania hawafanyi kazi pale. So ukiona baba yake na padri au mama yake na padri anazalilishwa. Akawa
Kwa sasa wao pia na nyinyi au mnitajie viongozi wa kiserikali, mapadri, sio wazazi wao na wenyewe walikuwa wachawi.
wazazi wao ndio
Kwa kichwa kilikuwa kinaenda kwao.
kichwa sasa wazazi hao wajua utamaduni uliowalea. Wewe unaweza ukazaliwa na mchawi lakini usiwe mchawi na ukafanikiwa kuwatoboa. Sasa mzazi aache ile asili. Ile asili anabaki nayo. Hata kama wewe una cheo kikubwa. Na wewe wengine wanaambiwa bana, mama mimi nikupeleke mjini kujenge nyumba, hawezi akaenda. Utampelekaje mjini? Ile nani huduma ataipataje? Huduma ya kitoweo hicho atapataje? Atapaaje? Kwa sababu ni wajibu kama umefunga mkataba. Unaweza ukampeleka mjini, ataroga wapi?
Sasa baada ya kuwa nao wazazi pia na wenyewe kichwa sijui vipi?
Hicho kichwa kileta shida. Kikaleta shida, ileta shida sana, kabidi waende walienda, kuna mganga sijui alimtoa yule mganga alitoka, walimtoa Sumbawanga. Walipomtoa Sumbawanga ndio alikuja akafanikiwa kukizika hicho kichwa. Kizika, lakini ile aibu bado ilibaki ndani ya ile jamii na wale watu walibaki na aibu. Akasema haiwezekani huyu mtu anakuja kutuzalisha sisi wakati huyu mtu na heshima zetu sisi magwiji, amekuja kujaje? Sasa ikatokea tukio moja. Wakamloga, walimloga mama mmoja hivi. Walivyomloga yule mama anapelekwa kwa padri nani pale nani kanisani pale. Padri hakuwepo, alikuwa jimboni. Sasa katika kumpeleka, siku na wasaidizi wake washajua zile nani zile anavyochukua, sijui anamshikisha msalaba, anamwagia maji, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Sasa hizo process nilikuwa nazifahamu, ile zile hatua za awali, yani kama huduma ya kwanza hivi. Mama kwamba wamempa zile huduma ya kwanza, sema pepo yakaanza kuongea.
Kwa kutoka kwa yule mama.
Ila sisi ndo hatuna imani sasa yako ya kuyazuia yasimzuru. Sasa tupo tunaimba naye, akakata moto. Na akashataja waliomroga ni nani.
Akawataja.
Akawataja pale. Sasa wale walikuwa na uwezo, walikuwa na hela, anasikia wana ndugu mpaka Ubelgiji.
Wachawi au nani? Au hiyo familia ya mama.
Au waliomuua yule mama, si wametajwa kwamba aliyeniroga ni fulani. Sasa ukija kuangalia profile yao ni watu wakubwa sana.
Kwa kule
Watu wakubwa sana, wana watoto, wana kazi mpaka nje ya nchi. Sasa ikafanyaje? Yasikia itoka amri kutoka huko nje ya nchi. Kamateni huyu padri, weka ndani. Anakuja kuaibisha watu na nini. Sasa wana kijiji na zile hasira zao. Hasira zao zile wakabidi bana ni kumchomea nyumba yule mchawi aliyetajwa, inasemekana yani.
wakamchomea nyumba nani?
Akataifisha mali zake. Sasa wanaenda kuchoma ile nyumba, inapigwa ile, pigwa ile, pigwa, imepigwa moto. Moto mkali sana, imeshamwagiwa mafuta. Fu kwenye ule moto unatokea bonge la nyoka.
Kwa ule moto.
Nyoka ikaangalia, inaangalia mmoja mmoja, inaangalia mmoja mmoja. Yaani utadhani kama binadamu hivi, inaangalia, kaenda zake. Sasa padri akawa ameshinda kesi. Kabidi aachiwe. Kuachiwa sasa wakaona bora huyu kama ametuganda hivi aondoki. Kabidi wasuse kwenda kanisani sasa.
Nikakususa kwenda kanisani, hawaendi na wakaroga waumini wengine.
Kwani hao unataka kuniambia kwamba na wenyewe walikuwa wanasali katika hilo kanisa la huyo padri?
Waumini kabisa wa mle ndani wale, wa mle kabisa, tena wanakaga viti vya mbele na sadaka wanatoaga kubwa sana. Wakafanya mambo yao, wakaroga wanaumini wengine, wako yani unaamka una moyo kwenda hata kanisani, una tamu. Sasa ile parokia ikadorora. Kimichango, sadaka na nini?
Sasa wenyewe waliroga, na maana watu washindwe kutoa nani michango, sadaka.
Michango. Ili waone huyu baba sana jeuri, ataendeshaje hii kanisa hii. Sasa taarifa kule sina nini, sadaka za na michango yote inakusanywa inapelekwa jimboni. Askofu akawa ameona bana, akauliza vipi? Akatuma ujumbe. Tatizo nini, mmekwama wapi nyie huko? Mpaka alitumia neno moja, neno kali sana. Alisema nyinyi mbona huku mmekuwa kama ukanda wa Gaza hii. Sema huku ukanda wa Gaza mmekuaje? Maana hakuna kinachoendelea. Kuna ile michango ya kulisha wanaseminari, kulisha yaani vitu mbalimbali yani. Sasa wakaona sisi ndo tulikuwa nyuma kabisa, nyuma mno. Sisi kaona bana, wakaamka. Walivyoamka wakaenda mpaka jimboni, bwana mheshimiwa, kitaka mambo yaende sawa kama mwanzo. Sasa ilikuwa naongoza inashika nafasi ya tatu kwenye jimbo, hiyo parokia hiyo. Nafasi ya tatu kwenye jimbo, jue sio kitu cha mchezo. Akamwambia tena na viongozi wakubwa wazito. Mwambiaje mheshimiwa na matajiri wakubwa wakubwa, ukitaka sisi turudi kwenye system yetu, tutolee huyu mtu.
Huyo kiongozi hapo, huyo padri.
Huyu padri mwamishe. Kweli askofu akachekecha, akamwita yule padri, akamwambia mimi sina haja hata ya kukaa hapa. Na padri kaa kweli akawa amekubali, akawa amehamishwa, akaenda, maisha yakaendelea kama kawaida, yakarudi kama yalivyokuwa.
Michango ikaendelea.
Ikaendelea.
Wachawi wakarudi kanisani.
Wakarudi kanisani, mambo yako vizuri. Hakuna kelele sasa hivi, ni kusali mwendo mdundo.
Sasa kwanza imenishangaza sana. Imenishangaza kwa sababu nimegundua kwamba kuna mpaka kanisani sasa washirikina wapo. Ili tukio limetokea mwaka gani?
2015.
2015. Kumbe sio siku nyingi.
Sio siku nyingi.
Sawa, mahe sasa tuje kwenye tukio la pili ambalo ulikutana nalo direct wewe mwenyewe na uliniambia ulikuwa umeingia kipindi hiko kwenye shughuli za uvuvi. Hem nielezee vizuri pale.
Basi baada ya huyu padri kuhamishwa kupelekwa sehemu nyingine ya kufanyia kazi, kawa sina namna ya kukaa pale parokiani. Sasa sikuwa na kazi yoyote, sikuwa na cheo chochote, sikuwa na kitonge chochote. Kabidi niende kuanzisha maisha yangu. Na nikapigana, nikapigana, nikaoa. Nilivyooa bana nikawa sasa nikaangalia nimeoa sasa hivi naendeshaje familia. Kabidi niingie kwenye swala la uvuvi. Katika swala la uvuvi nikapiga nikapita, kweli nijaliwa nikapata hela kweli. Hela nilizipata zilikuwa zinapatikana. Katika hiyo kazi nilikuwa nikapata changamoto moja. Katika niko kwenye uvuvi wangu, kila nikitoka ile natoka ziwani ile. Hapo siku zishasogea kweli, zishaenda sana. Sasa nikaja nikakutana na mama mmoja hivi. Mama huyo alikuwa yuko ufukweni, anakula ule mchanga wa ufukweni ule.
Anakula mchanga.
Anakula mchanga yeye.
Kulikuwa kuna watu wengine au alikuwa yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe. Siku ya pili nikamuona, nikamwangalia, nikampotezea. Siku ya pili natoka nikakutana naye. Anakula mchanga.
Anakula mchanga tena.
Tena yeye anakula kabisa, anameza, anainama kabisa mwenyewe, hazoi kwa mikono.
Huo mchanga anaula vipi?
Anainama anakula kwa mdomo, yani anatafuna kwa mdomo, anatafuna, anatafuna. Kawa nimeachana. Lakini siku ya tatu nilivyomuona kuna kitu kinaingia akilini. Hebu kamuoji kwanza. Kaenda nikamuoji.
Ufuko wa ziwa Victoria ile.
Nilivyomuoji kaambia, mwanangu, mimi hapa nina njaa. Na njaa, unaona usione nakula mchanga usawa kwa kupenda. Njaa ndio inasababisha nifanye haya mambo yote. Kipindi hicho nina hela. Sasa nikaji hivi ngoja kwa nini nikupeleke nyumbani? Ukaone ukaishi nyumbani, sina hela. Sasa shaniambia ana wazazi, ana ndugu, ana nini. Kawa ni nimsaidie kwa kuona mimi nishawahi kusaidiwa na padri. Mimi nimsaidie huyu bana. Sasa mwanangu kuja kunitoa hapa. Nataka uende unipikie kilo 2 za wali, isipungua hata punje, nusu kilo ya maharage, uunge vizuri, na nusu lita ya maziwa mgando.
Hayo maagizo anayataka yeye.
Anataka yeye.
Anakwambia wewe.
Kulingana nilikuwa na hela nikapiga hesabu nikaona vitu vidogo sana hii. Vidogo mno. Na ilikuwa imebaki siku 3 kabla ya sikukuu ya Pasaka. Kaenda nyumbani nikaweka amri bana, mnajua bana, nikanunua mayonezi makubwa. Akapika, alivyopika nikakadia hiyo inaweza ikawa kilo 2 kweli. Nikachota ya kwenye tipoti nikaenda na nani nayo maziwa na hayo maharage hayo. Wafika pale nikamkuta, kampa hicho chakula akala akamaliza, akasema mwanangu nashukuru sasa tunaweza tukaenda. Ongozana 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 tukafika nyumbani. Bana nikamwambia mke wangu, wewe huyu nimemleta, nimempata huko ana shida, ila sijamwambia kama nimemtoa ziwani, nimempata ana shida. Sasa kulingana na alivyo shida, nimemuona ni mstiri. Atakaa hapa kwa muda. Mke wangu akaangalia akasema, sasa mume wangu anaweza akapenda huyu bibi wa miaka kama hii. Akawa amemkubalia, amekaa, tulikuwa na watoto wawili. Amekaa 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 amekaa. Sasa ikawa nani, mwendezo ni ule ule. Kila chakula cha mchana ni kilo 2 za wali, nusu kilo ya maharage, nusu lita ya maziwa.
Hiyo mnakula familia nzima.
Yeye peke yake, chakula cha kwake peke yake. Yaani hicho apikiwe kwanza, alafu na sisi ndo tule. Tukawa naishi naye naishi naye naishi naye. Sasa mke wangu akabidi, akafika tu akachoka kupika mara mbili. Akaniuliza vipi? Yule anaondoka lini? Kama sijui nilikuwa kama nimefungua akili, nikamwambia sasa anaondoka naenda wapi huyu? Tukakaa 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 tukakaa. Siku zinasogea. Mpaka mimi nikaishiwa sasa
Ukaishiwa nini?
pesa. Ikabidi kuna duka la jirani vile. Akawa na ananikopa sasa. Kwa sababu wewe kilo jumla kilo ngapi? Kilo 4.
Yeye peke yake hizo.
Peke yake asubuhi na jioni kilo 4, maharage kilo 1, maziwa lita. Kawa nimeyumba kabisa. Kusema kweli niliyumba.
Na akiletewa vitu anakula anamaliza au anabakiza?
Nakula namaliza hakuna punje. Na ukinani ukipunguza yani ukamwekea robo tatu. Mwenyewe haoni, hayuko jikoni, anaitwa chakula, anagomba hali mpaka itimie. Mpaka itimie. Sijui nimemchotea mtoto hataki hayo mambo. Sasa ikafika hatua kija kuja kunishtua sana, ana chumba chake analala. Sisi tuna chumba chetu na watoto wana chumba chao. Na anafunga mlango wake na watoto wanafunga milango yao. Ila asubuhi namkuta kalala na watoto.
Amelala na watoto?
Chumbani kwa watoto. Wajiuliza umepita pitaje wapi? Sasa ananiambia mimi mmeniacha huku nilale peke yangu, mimi sio binadamu bana. Yuko kwenye watoto. Siku zikazunguka nikawa nimeogopa, nimeshtuka kabisa. Sema hapa kuna nini hapa? Kuna rafiki yangu mmoja nilimfuata, ni rafiki yangu kabisa na mwenyewe ni mvuvi. Sijawahi kumwambia hiyo story. Nikamfuata nikamwambia bana ni hivi na hivi, nikamuelezea mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho akasema sasa cha kufanya hapa kuna mganga. Mganga huyo hapo nishasahau na mambo ya Mungu kabisa. Kwa kuwa yule nilikuwa namwamini yule padri sasa hata kumpata sina, hata mawasiliano yake sina. Kwa nimekubali bana. Tumeenda hapo dukani nadaiwa 800,000. Daiwa 800,000 na sina hela kwenda kumlipa mganga. Yule rafiki yangu akawa amesimamia show. Sema bana, okay, matatizo yakiisha, wewe si mpiganaji bana. Utapigana? Cha kwanza uzima, hujui huyu hichi kilichomo ndani ni nini. Basi kama amenipeleka mganga akasema zilikuwa zimebaki siku 3.
Siku tatu. Za nini?
Aanze kile kiumbe kianze kufanya madhara kile.
Kilete madhara.
Kingeanzia kwa watoto, kije kwa mke wangu, alafu na mimi nifuate, kingehakikisha familia imeisha ndio kinaondoka. Asema hata kingejisikia sana kinaingia hadi kwenye ukoo.
Kwenye ukoo.
Ndugu, wazazi, nini kinafyeka. Nafyeka. Nikashtuka mno. Mganga aliomba 400,000. Sina hata mia mbovu. Kapiga nikapiga nikapigishana huko huko na huko nikapata 200,000. Rafiki yangu akaniwekea 200,000. Sikamilika, akanipa dawa. Sema hii uichukue uende kwenye nani mnapopikia kwenye jiko mle, uimwage mle, moto unawaka. Hii chimbua katikati mwa uwanja wa nyumba yani pale mbele kabisa.
Uzike. Nyingine hizi simika kwenye pembezoni mwa nyumba. Napewa ile dawa, naelekea nyumbani. Nafika, cha ajabu, yule mama alikuwa anakaaga chumbani. Na wageni walikuwa wamjui. Ila cha ajabu nimkuta sebuleni.
Ulimkuta sebuleni.
Mkuta sebuleni. Kabadilika. Sio ana sura tena ya ubinadamu. Sura kama ya mnyama hivi. Na mganga ananiambia nani.